Think you should. I mean, I really think you should.
Yellow. Welcome home, Mr. Haji Manara.
Na hizi tuwape salamu, na hizi tuwape salamu kwamba klabu kubwa hufanya vitu vikubwa. Ndio maana halisi tukisema we Young Africans, kila mwenye ishara ya mapenzi atarudi anapostahili. Hakuna makando kando, hakuna kile kitu ambacho kinafanywa nje ya matakwa ya wanayanga. Kwa hiyo naomba kwa moyo mkunjufu usiokuwa na hila wala hofu, tumpokee kijana wetu, tumemlea wenyewe, kazaliwa ndani ya damu, kakulia ndani ya damu ya Young Africans. Welcome back home, man. Nilikwambia atanijoin very soon enough. Inshallah, welcome back home. Na hii ni ishara kwamba Young Africans inakwenda kujengeka katika mtazamo wa super brand. Wape salamu. Welcome back home, maniga. Welcome back home. Inaonekana live hii kupitia Azam Sports HD1, na sasa ni time ambayo Senzo Mbatha Mwamba Mazingiza anakwenda kumkabidhi rasmi jezi ya wananchi. Sasa Haji ni mwananchi. Waambie Haji ni mwananchi.
Haji ni mwananchi. Welcome. Umevaa Haji? Umevaa?
Nivaa?
Ya, ivaa.
Okay. Na mwache kwanza waambie kabisa kwamba chochote katika dunia kina mtazamo chanya katika kwenye kukifanya. Udhamini wa SportPesa, Chapa GSM, Antasport pamoja na Azam TV unatuweka hapa katika himaya ya kipekee. Wiki ya mwananchi inakwenda kuimarika na kushikwa kwenye level nyingine. Sasa Haji Sunday Manara, mtoto wa mzee Manara Kompyuta, ni mwananchi na amerudi kwao. Mpe salamu. Na sasa nataka kuintroduce, tuna athari sisi, nimerudisha familia nzima ya Haji Manara kwa ule mtazamo. Naomba wajumuike na sisi. Mama, njoni msimame at the back, watu waone, muwapungie mikono kwanza.
You can just wave.
Basi haya mtawave pale baadaye. Na hii ni katika kutengeneza Yanga ya sasa na ya baadaye yenye mtazamo chanya na wa kibiashara. Asanteni sana, tuendelee kusubiria wakati Haji anakwenda kudress, amerudi. Makofi tafadhali. Asante.
Karibu Yanga.
Welcome. Sasa umekwiva mwanangu, umekwiva. Muda mwingine ukinyanyasika, rudi kwenu. Unapoona sehemu nafsi haina furaha, rudi kule ambako unatamani ufanye kilicho bora. Haji karudi kwao. Nakumbuka mwaka huu mwanzoni nilipokutana na mama yake Haji, aliniambia kauli moja: nakupenda mwanangu na nampenda mwanangu Haji na naamini mtakuwa pamoja. Ile kauli nikasema naificha, nitakuja kuisema jambo likitimu, na leo limetimu. Kwa hiyo Haji, karibu nyumbani, na tukupe nafasi walau kidogo na wewe useme chochote kabla mambo mengine na maswali ya hapa na pale kuendelea. Karibu mtu mbaya, mtu mbadi, unawakera upande wengine.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma aliyetujalia kukutana hapa siku ya leo katika jambo hili ambalo ni kubwa na linaloweza sasa kutuonyesha standard ambazo tunapaswa kwenda nazo katika ufanyaji wa kazi zetu. Ni kweli nimefanya kazi Simba kwa zaidi ya miaka 6, karibu 7 sasa. Inawezekana nilifanya kwa kadri nilivyojaliwa, labda nilifanya vizuri sana, Kwa hiyo najua kwa jambo hili wako watakaokwazika na pengine kuchukia, lakini sikuwa na namna, kwa sababu kwenye press yangu nilofanya hapa hapa kwenye ukumbi huu huu nilieleza kwa kina, mimi ni binadamu. Binadamu tuna kiwango kima cha kuvumilia mambo. Wengine watasema na maana we Simba leo Yanga inakuwaje? Mimi ni professional spokesman, ni kama mchezaji vile. Miquissone Morrison ni mchezaji kamili, au ni kama kocha Sil Said Mzirai anakwenda huko, ni kama Senzo vile. Mimi ni msemaji. Kwa hiyo mimi rasmi nitangaze kwamba nimejiunga na club kubwa kupita yoyote Afrika Mashariki na ya Kati. Huu kubwa mnaosema ninao, lazima nifanye kazi kwenye club kubwa ya kweli, klabu ambayo naamini itanipa nafasi ya kwa kushirikiana na wenzangu kufikia malengo ya klabu yao. Wakati wengi mnaweza mkadhani labda Haji deal imeanza muda mrefu. Hapana. Baada ya press yangu ni kweli kulikuja na ofa nyingi, lakini waliponiambia viongozi wa Yanga kwanza nilishangaa, lakini baadaye tukakaa nikaanza kuona wako serious, tunataka ufanye kazi na klabu yetu. Mimi swala la kwanza sikuulizia jambo lolote, niliulizia malengo ya msimu ujao na misimu inayofuata. Mimi napenda mataji, napenda vikombe. Kwa namna walivyonieleza na kwa namna usajili walioufanya, nafurahi kujiunga na timu ambayo itashinda kila kikombe msimu ujao. I promise you guys, sendi Yanga kwa sababu ya jambo lolote, na kwenda Yanga kwa sababu naamini Yanga ina viongozi watakaonipa nafasi ya kuonyesha kile Mungu alichonijalia. Nilibanwa mno, niliteseka mno, nilinyanyaswa mno, nilidhihakiwa mno, na sichuki, sioni hapa mtu anaweza akasema Simba, mimi sina tatizo na Simba. Tatizo langu nilisema very clear. Watu wanalitwist kwamba mimi nina tatizo na Simba. Sijawahi kuwa na tatizo na Simba. Lakini walionifanyia nimeyasema, sitaki kuyarudia. Naenda kufanya kazi na mtu kama Senzo, ananifahamu vizuri, tumefanya kazi pamoja tukiwa Simba. Kakaangu Haji ananifahamu vizuri, anajua timu ya kina Bumbuli na Nugas na kamati ya utendaji. Ninachowaomba viongozi, mnipe support yenu, tushirikiane kujenga Yanga. Mimi sasa kama mliniona nikiwa Simba nikiwa vile, huku Yanga I promise you nitakuwa mara 10 yake. Yes, hawa watu ni watu wa kuwashukuru, kwa sababu katika hali ya kawaida jinsi mimi nilivyokuwa na Yanga kwenye mitandao, kukubali kunichukua kwa kutaka wao, maana yake waliona vitu nilichokuwa nacho. Kwa lazima niwashukuru sana. Sasa kuwashukuru huku nitawalipa nini zaidi ya kufanya kazi kwa kujitolea 100%? I promise, katibu, ndugu yangu katibu, nakuahidi utafurahi na kamati yako ya utendaji yote. Nitashirikiana na wenzangu hawa kina Nugas kutengeneza kitu ambacho Watanzania hawatakuja kuamini. I promise baada ya Disemba hii Yanga itakuwa ni kila kitu. Kwanza nataka kitu cha kwanza kufunika stori za timu nyingine. Sasa mimi ndio nilikuwa nawabeba. Sasa wao wanasema wao wakubwa sana, hawajui ukubwa wa taasisi yoyote unajengwa na watu. Yaani haiwezi kuwa kitu kikubwa tu. Kuna watu wamefanya kazi hapa ndio kile kitu kinakuwa kikubwa. Na kwa kuaminisha hilo sasa hivi wanahangaika, ile tukio lao halifanyiki tena. Kama Yanga nilikuwa na wacharura, wao sitawacharura, wao sijui hata yani inasubiri kufanya yani. Bahati nzuri nawaahidi tena Watanzania, mimi ni binadamu na moyo. Ofa ya Yanga katika nyie nadhani mngesaini siku ile mlioambiwa, lakini mimi nilikuwa na kifua, nimeshauriana familia yangu, wapo hapa mama yangu, dada zangu, shemeji zangu, mwanangu, mke wangu, mzee wangu, na atashiriki katika tukio la kesho kubwa la uzinduzi wa jezi. Hali yake leo haikuwa nzuri, ana mapresha ya miguu na nini, anampa pressure.
La mwisho kabisa, pale nilipokosea huko nyuma nisamee, mimi binadamu. Wana Simba, asanteni, mmenipa support, lakini sasa ni zamu ya kuwapa support mabingwa mara 27, klabu kubwa kupita yoyote Afrika Mashariki na ya Kati, ambayo inakwenda kutengeneza historia. Lakini wanayanga ni waombe na kamati ya utendaji mpo hapa, viongozi, Yanga ni kubwa mno. Hatuhitaji kulalamika kokote kuanzia sasa hivi. Yanga sio timu ya kucomplain about referees, about TFF, about bodi ya ligi. Twendeni tukachukue kikombe chetu. Tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu mara 28. Hatutalalamika kokote. Tutakwenda kushinda uwanjani. Lazima tutengeneze confidence kwa viongozi, wachezaji, wanachama na washabiki. Nitafanya kazi kuliko punda mwenye njaa kuhakikisha kwamba Yanga inatimiza malengo yake. Asanteni na wapenda sana wanahabari. Tutaendelea kwa pamoja kutengeneza Young Africans. Hii ni Dar es Salaam Young Africans. Mwisho waandishi mtaniuliza sasa ulikuwa unawacharura, sijui unawaita majina haya. Hiyo ndio professional. Nilikuwa natengeneza klabu yao, sasa ni zamu ya huku. Ndio mpira. Sikuwa nawachukia na ndio maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Yes, I'm a Young African. Mamangu kwa na mke wangu, angalau wao kwa upekee wale pale tapata picha zao, wamekuja kunisupport, na nimefurahi kwamba kuona bado tuko pamoja. Big surprise nitakachokifanya kwenye wiki ya mwananchi. Kama uko Kilwa, uko Malawi, uko wapi, ukikosa Jumapili umekosa kitu kikubwa. I promise you Jumapili itakuwa haijawahi kutokea tamasha Jumapili. Haijawahi. Nadhani mnanifahamu. Nataka ku prove what wrong kwamba mimi ni Haji. Hey, yani nataka ku prove what wrong. Yanga nyinyi asanteni. Katibu, nitashindwa, nimeishiwa la kusema. Mmenifanyia ihsani kubwa. Hii ni ihsani. Mngeweza kuniacha. Si mimi nilikuwa Simba, lakini mmeona mnaweza kufanya kazi na mimi. Brother.
Welcome back.
Chief.
No, welcome back.
Jamani asanteni.
Tengeneza kesho kutane pale Mlimani jezi.
Sasa katika tangazo la kwanza ninalolitoa kama msemaji wa mabingwa mara 27 wa Tanzania, kesho saa 5 tunazindua jezi. Jezi kweli, haina makorokoro. Hatuendi kuzindua, tunaenda kuzindua jezi ya mpira. Kesho tunaenda kuzindua jezi ya mpira saa 5 Mlimani City. Tunawakaribisha, tunakwenda kulaunch jezi ya mpira. Nataka baada ya kesho nimuone mtu aandike kuna mahali kuna club iliyowahi kuwa na jezi nzuri kuizidi tutakaozindua kesho. Tutazindua jezi ya nyumbani, ya ugenini na kiti ya tatu. Na tutakuwa na jezi ambazo kwa ajili ya fans na nini, casual wear. Young Africans inaonyesha how big it is. Asanteni.
Karibu, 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 karibu. Must close now.
Na kwa kuiweka clear tu, sio Mlimani City Antasport, ni Mlimani City Hall.
Yes.
Ni ukumbi wa Mlimani City. Sawa jamani, 5 kamili tunaanza shughuli yetu. Haya, kunywa maji tafadhali, halafu maswali. Katibu, ha? Apige maji kidogo. Halafu piga maji, kunywa watu wajue kabisa huna baya. Nini ali? 4 minutes remain.
I mean, I really think you should. Yeah.